Inawezekana changamoto haipo kwenu, lakini ni changamoto ambayo imetokea baadhi ya maeneo, kwamba wazee wa kanisa wanajisahau, wanafikiri kuhesabu sadaka pale ni dili. Wao wanakimbilia, utamuona anakimbilia kwenda kuzibeba kule yaani kuna mtu yuko na sadaka hivi utafikiri kinyawi na maziwa. Nasubiri jamaa gawe maji. Nataka nifundishe kitu kimoja. Mimi kuna wakati nilikuwa namuomba Mungu, naomba kwa ajili ya watumishi wenzangu, naombea huduma yangu, naomba kwa ajili ya uchungaji wangu. Wakati naomba nikasikia Roho Mtakatifu ananisukuma kuomba kwa habari ya familia. Wakati naomba, Roho wa Mungu akawa ananisemesha juu ya familia za wachungaji na wainjilisti. Nikapewa mifano kama familia mbili tatu hivi. Hizo familia unakuta ni mchungaji baba, unakuta mama sijui ni mtumishi, unakuta baba ni mwinjilisti, lakini ukiangalia watoto, hiyo familia imekaa kiajabu ajabu. Yaani ajabu. Mnasema nikisema ajabu mnaelewa eh? Sasa nilipocheki titi nikasema Mungu, mbona mchungaji huyu, mbona mwinjilisti huyu, mbona kila mahali ni shida? Wakati niko kwenye maombi hapo, Roho wa Mungu anasemesha. Nikasikia Roho wa Mungu ananisemesha kwamba shida ni sadaka. Namaliza, Mungu anisaidie. Namaliza sasa hivi. Ziko nyingi lakini naweza nikaishia hapa. Roho wa Mungu akanisemesha shida ni sadaka Bwana. Nikawa juu niko rohoni na tafakari. Nikasikia Roho wa Mungu ananiambia hivi, zile sadaka mnazokusanya kanisani ni machozi ya watu, ni vilio vya watu vya ndoa, ni magonjwa ya watu, makensa na mapresha na masukari, ni umaskini wa watu, ni malaana ya watu, ni mambo yaliyowatesa watu. Roho wa Mungu akaniambia hivi, ninyi wenyewe ninyi wachungaji ndio mmewafundisha watu eti kabla hawajatoa wasemeshe sadaka zao. Kuna watu wamegundua jinsi ya kusemesha sadaka zao. Kuna watu wanafunga na kuomba, wanalia na sadaka zao usiku kucha, wengine wanalala nao wamezishika hivi, wanasema Mungu, naomba tu haya makensa yaondoke kwenye hii familia. Naomba ya mateso ya huyu mwanaume yaondoke huku ndani. Naomba hichi kiburi cha watoto kiondoke kwenye nyumba, okoa hichi kiburi. Naomba ya malaana na masukari na mapresha yaondoke. Anaomba mpaka mkono unatoa jasho. Anaomba machozi yanamtoka. Mwingine anaomba wiki amefunga. Mwingine anaomba na watoto wake wote amewapa sadaka. Jamani, tuombeni kwa ajili ya maroho yanatutesa wanangu, tuombeni. Wanaomba, wanaomba. Jumapili wanakuja kutoa ile mzigo lao la makensa, la uhuni, la uzinzi umezidi huko nyumbani, mama amechoshwa na uzinzi wa mume wake, uzinzi wa watoto na nini. Anakuja, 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 anakuja. Anasema tukitupa huko Mungu na matatizo yabaki huko. Sasa nyie mkija hiyo sadaka kwanza inakuwa nyingi kidogo. Unashangaa burungutu la 50,000. Mzee wa kanisa, mpaka moyo unashtuka. Unafanya umeiba nini? Sema kensa. Sasa Roho Mungu akaniambia, sasa ninyi wachungaji mkishaenda pale hayo matatizo yanaletwa, ninyi mnapokea. Mkishapokea, mkienda kule ofisini, mzee wa kanisa anakuja anasema, mchungaji jamani, chukua uweke mafuta kwenye gari. Mchungaji akichukua haeki mafuta. Anaenda kununua nyama, anunua sukari, anunua mafuta, anunua mchele. Anapeleka kensa nyumbani na makiburi na mapresha na masukari, anaenda kulisha watoto wake. Wala watoto wanakula. Baadaye watoto wa mchungaji kiburi. Baadaye huko nyumbani uzinzi umekithiri huko kwa mchungaji. Baadaye matatizo chungu nzima. Amefanyaje? Hajaiba. Amepewa. Hajaiba. Mzee wa kanisa amehesabu akafanyaje? Sasa na wewe ambao unaiba. Kama huyo ambaye hajaiba anaweza kupatwa na shida, na wewe unaiba.
Umehesabu kimachale. Alafu unaona maboya hawa hawajanishtukia. Boya ni mchungaji na wazee wenzako. Lakini hapo juu sio boya. Maboya ni hao ambao hawezi kukujua au wanakujua lakini wanakosa tu hekima ya kukuondoa, wanasema tumvumilie. Lakini mbingu hazikuvumilia. Yakianza kukuandama, kama uko wewe uliyesikia, yakianza kuandama matatizo, utakumbuka maneno yangu. Kwa sadaka ni kitu hatari. Bwana apewe sifa. Sadaka sio kitu kizuri. Ninyi ni mashahidi, hata mimi nimefanya maombi ya kuiombea sadaka yangu. Sasa tulivyo baada ya ile kwenye maombi, nikaanza kuhamasisha wainjilisti. Nikamwambia wainjilisti, kuna kitu Roho wa Mungu ameniambia. Kuanzia sasa hivi sadaka zikitoka madhabahuni, nendeni nazo. Mhakikishe mnaomba na wale wazee. Mtafanya maombi gani? Ombeni tena kwa upya. Vunjeni kila maneno yaliyotamkwa kwenye ile sadaka. Yafuteni yasiwe na nguvu. Afu waombeni hao wazee wa kanisa wanapozishika na mikono yao zisilete madhara kwenye maisha yao. Kwa tukafanya, tukawa tunafanya, namshukuru Mungu. Kila siku nawasisitiza kwa kuna mitaa nikienda nakuta wanafanya hiyo. Tukishatoka pale madhabahuni tunaenda tunaziombea, tunasema Mungu, tunajua hizi sadaka zimeambatanishwa na vilio vya watu, zimeambatanishwa na matatizo ya watu. Tunavunja maneno yaliyowekwa kwenye hizi sadaka, matamko yaliyotamkwa, maroho yaliyoambatana na hizi sadaka. Wazee wa kanisa wanapozishika zisiathiri uchumi wao, zisiathiri afya zao, zisiathiri watoto wao.